فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, endapo mume amemwacha mkewe talaka mbili kwa maandishi au kwa matamshi, talaka mbili kwa pamoja, je, inakuwa nini au vipi hukumu yake? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. At-talaqu yaqa'u kama yatalaffadhuhu wa yaqsiduhu bisarahati al-ibarati almutalliqu. Jawabu ni kwamba talaka inakuwa inazingatiwa kuwa ni talaka kwa mujibu wa matamshi aliyoyatamka yule mtamkaji na makusudio yake katika kutamka talaka hiyo au kwa ibara hiyo. Na bila shaka ikiwa mtu atatamka talaka mbili, bila shaka makusudio yake ni mbili, ikiwa ibara hiyo imekaa wazi kwamba ametaja kwa idadi mbili. Amma idha qala talaqtuki, ay qala li zawjatihi talaqtuki talaqtuki. Ama ikiwa atamwambia mkewe mfano nimekuacha, nimekuacha, fahuna yusalu zawju عن المعنى الذي يقصده في تكرار أو في تكرير العبارة، هل يعني بالعبارة الثانية توكيدا للعبارة الأولى أو يقصد بها إنشاء طلقة أخرى، فالحكم على حسب نيته. Ikiwa atatamka mume kumwambia mkewe nimekuacha, nimekuacha, yani kwa ibara mbili hivyo, ibara mbili zenye kufanana, nimekuacha, nimekuacha, akasema hivyo, hapo atarejewa mume kuulizwa makusudio yake ya ibara hiyo ya pili. Kwa maana ataulizwa, unakusudia nini katika kusema mara mbili kwamba nimekuacha, nimekuacha? Je, unakusudia ibara ya pili kuthibitisha maneno yako ya mwanzo au unakusudia kuanzisha talaka nyingine? Kwa maana hiyo ni mpya ya pili, na hukumu inakuwa kwa mujibu wa nia yake. Akisema ukweli, hilo ndio ni wajibu kwake kusema ukweli, na ikiwa ataficha ukweli, basi afahamu ya kwamba atakuwa ni dhalim, ni mtu dhalimu wa nafsi yake, na atakuwa ni mtu muovu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atatahammal dhambi hiyo na kuibeba mwenyewe kwa kule kumficha Allah kile ambacho hafichikani. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, wallahu ta'ala alam.